بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, ikiwa hii ni hadithi ya tano ya chiwo cha Alimamu Nawawi, hadithi 40 za Alimamu Nawawi, na insha Allah chiko hadithi ya tano nayo ni nakhkodhera inkaru lbidai, kwa muntu nakhkanusha na kuinkira na kiza kila chintu hizano na sharia mujitu subhanahu wa ta'ala na dini ya mujitu isma chintu cha bid'a. Insha Allah hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam takodhera hiyo hadire an ummi lmuminina, pokela ummi lmuminina, mama ya wantu muumini, hadire Ummu Abdillah, mama wa Abdullahi, Aishata radiyallahu anha, Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha wa ardaha, qalat, kwa hadire qala, maana mpokere Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadire Mtume mujitu subhanahu wa ta'ala, Mtume rahma na amani zinamshikilia, hadire man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun. Man muntu ahdatha takondoko takuhuduthisho takanzisho takhfanyo fi amrina, katika dini yitu, amri yitu, dini yitu, sharia yitu ya mujitu, hadha iyi ma laysa minhu, hayimo ba katika dini, haikhirani na dini ya mujitu na sharia za mujitu asikhirani nayo, hadire fahuwa raddun, chintu icho amali iyo haifanyizo takurudilo yemenewe hapati thawabu. Hadire rawahu al-Bukhari wa Muslim, hadithi pokele na Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim naye pokele jisiyo. Wa fi riwayatin li Muslim, Imam Muslim na pokele lamna yingine na kwa katika riwaya yingine ya Imam Muslim, man muntu amila takhfanyo amalan amali laysa alayhi amruna, tayimo amri yitu, maana ye tayimo katika dini yitu, fahuwa raddun, takurudilowa yemenewe. Hiyo ndiyo sherhe nkavu nkavu insha Allah taala, lata chingile chisherehe chingile ndani chipate kutambura na faida gani na mazaidi gani chitakhpato katika hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi inakodhera bid'a. Bid'a ni chintu muhimu muntu kiwa katika dini sondoke khfanya kuwaye amali ijezaye na khfanyo kwaye na kurudilo menewe na kurudilo wanta zinakhtakhabalowa na Mtume sallallahu alaihi wasallam fanyize wadhihi fanyizo la tachizirangale hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na aqwali ya wanazioni chirangale sasa khpata khtambura khpata manfaa katika jawabu kama iya. Falbid'atu, hiyo bid'a maana nini hiyo? Hadiri ziyadatun au ihdathu ma lam yashrahu Allah, kwawe na kuondokana kuzidisha chintu hadire ama na kanzisha chintu shpia na kanzisho cha mujitu takishikiliza sharia ya mujitu tayimo na Mtume sallallahu alaihi wasallam takuleta inawe katika itiqadi ama inawe katika ibada, wawe na kazisha ibada pia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam takuonelowa wala makhalifa we tawakuonelowa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi pokela na Abu Daud an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuhada alaikum bisunnati, adire dadharatani maanaye na kichiwasa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kishitira ipupa kuwasichi na kushikamana na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wa sunnati al-khulafai ar-rashidina al-mahdiyin, na sunna ya makhalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa jawanne Sayyidina Abubakari, Sayyidina Umari, Sayyidina Uthmani na Sayyidina Ali. Nakambilowa hawa warongoshero hadire tamassaku biha, shikamanani nayo sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa addu alaiha binnawajidi jidhi, hadishikani ambatani na tuwi yinu silateni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambatani nayo. Wa iyyakum, Mtume sallallahu alaihi wasallam nakwada nakintahadharishani tahadharani hadire wa muhdathatul umuri, Zintu zitakuondoko zitakuwa zizanzishiza zihuduthiro zintu spia zitakuwa fa inna kulla muhdathatin bid'a, kila chintu chihuduthishiza chanzishiza tashkuonoa Mtume wala masahaba khulafa rashidina awana kwada ni bid'a. Wa kullu bid'atin dalala, na kila bid'a ni upotevu. Wa kullu dalalatin fi nnari, na kila chintu cha upotevu mpeleka menewe muloni. Hadire yingine Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire man ya'ish minkum, muntu takuondoko takuinsho baadia katikinu, fasayara ikhtilafan kathira, takuona ikhtilafu ningi, wama wanafanya jisi wama wanafanya jisi mpaka takutatanyika kiwa haki ikopio. Hadire faalaikum bisunnati, hadire na kintra ipupa dadharatani shikamana na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sunnatul khulafai rashidina almahdiyina min ba'di, na khulafai au rashidina warongoshero awaje adire china Sidina Abubakari, Sidina Umari, Sidina Uthman, Sidina Ali min ba'di, watakuyo ba'di yami maana watakuondoko shiko khilafa ba'di ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika khutba zake chidhukura kilma iya bid'a, chidhukura Mtume sallallahu alayhi wasallam hadire katika aina kubigo khutba chimhimida mujitu chimaliza cha amma ba'du fa inna khaira alhadithi kitabullah, khairi ya maneno yanayobaraka masura ni chuo cha mujitu subhanahu wa ta'ala Qur'ani. Hadire chimali wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sunna bora ndira sura tosani ni ndira ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa sharrul umuri muhdathatuha, na shari ya zintu ni izijahuduthishowa, huwa zinakuhudutho zinakanzishwa spia takuona Mtume sallallahu alaihi wasallam fanya. Hadire chihada kullu bid'atin dalala, kila bid'a ni upotevu. Nanko chihada wa kullu dalalatin fi nari, katika aina kanzo khutba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na katika hadithi yasish kisoma hadire wa yaqulu aliko chihada man ahdatha, muntu takanzo takuzushisho tafanyo chintu fi amrina hadha, katika dini yitu iyi ma laysa minhu, taipatikana chiruda chintu hicho katika dini haikhirani na dini na qawaid za dini zote, fahuwa raddun, takurudilo yemenewe. Hadiri wa yaqulu aliko chihada man amila amalan, muntu takuondoko takfanyo amali laysa alayhi amruna fahuwa raddun, hadire tamu katika dini yitu fahuwa raddun, muntu oyo takurudilowa. Isa tena wanaziwoni nawo iyo bid'a waitambilei waifasirilei. Insha Allah taala chilangale imamu moyo katika maimamu wakulu faqih Al-Izz ibn Abdissalam, ni moyo katika wanaziwoni wakulu maarufu hadire kuondoshele la wanganyize hizo bid'a mahala tano. Hadire iko bid'a ya wajibu, na chitu cha wajibu muntu jiza kuondoka kufanya upata madhambi. Hadire na mfano kama hiyo ni baada Mtume sallallahu alaihi wasallam kufa, awaje wanaziwoni waondoshero wa alifu ilmu ya nahwi, ilmu ya sarfu, wateto Qur'ani itila mashakilo kwa wantu wachiza kisoma jisaona sulo wawekelo qawaidi izo kisoma jisa sura na izo je usuli na zingine jisayo kufahamu Qur'ani jisa sura jisa kupotolowa. Hadire iyi ni bid'atun wajiba, ni bid'a iwelo wajibu wanazuoni kuondoka kufanya, Mtume takfanya na masahaba tawafanya, isa kuwao awa wanazuoni baadhi waondoshero wafanyizo. Hadire bid'a kama hiyo ya huwa ni wajibu, watakuondoka wenyewe wafanyizo watakpata thawabu. Chimaliza di albid'atu almuharrama, iko bid'a ni haramu, ni haramu na kuhada naye muntu kuondoka kufanya jawabu ya mujitu harimiro, fanyizo haramu kuondoka kaanzisha chintu cha mujitu harimiro, kuondoka kaanzisha hiyo ama kueta madhhabu itakulawanganyo wantu itakuweto bughudhi itakuweto ije hiyo hadire ni karka bid'a ya haramu. Na bid'a mandhuba, bid'a ya sunna Nayo ni jisai mandub ipenzela maana nayo ni ipi? Nayo ni kuwa kama muntu na kumanganya wantu jisa Sidna Umari kumanganyizo wantu salowa sala ya tarawihe ni sura hata yemeneo de ni'ma albid'atu hadhihi bid'a sura hii. Isa tena kama muntu kuondoka kufanya zintu kama izoya ni karka bid'a sura zaye shekhi hapa di kama kuondoka kukoma madrasa izo taskualiko wakati ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa madaris na ije nani iyo kuondoka khsalo tahajjudi Ramadhani za akhiri, siku 10 za akhiri kumangano misikitini salwa tahajjudi hizo zote ntasala Mtume sallallahu alaihi wasallam misikitini jisio na wantu wote siku 10 za akhiri wala takhsala na masahaba nao kwa wafanyije jisio, lakini ni chintu cha kheri na kuhada chimaliza iko bid'atun mubaha, bid'a mubaha nayo ni kama wantu kuondoka baada ya sala dile ni kuondoka khtirana mikono ama zintu kama izoya. Imamu Shafi'i naye nazo aqwal tarafu ya jawabu za bid'a naye lawanganyize hadi albid'atu bid'atani, bid'a hadi ulawangana lamna mbili hadi mahmudatun izje sura spenzela menewe chondoka takhpatu thawabu, wa madhmumatun izje mbovu menewe chondoka takhfanyo takhpatu iqabu takhpatu nadi fama wafaqa sunna chintu shitakuwafiqano ni chintu pia ni bid'a shitakuondoko shitakuwafiqano na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire fahuwa mahmudun, hiyo ni bid'a ipenzela ni mahmudi. Wama khalafaha fahuwa madhmumun, na ije takhalifano na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, itakhalifano na dini ya mujitu, itakizano na Qur'ani, itakizano na hadithi za Mtume, itakizano na ijma'ul ulamai, hiyo takuwa ni bid'a mbovu ya menewe takuondoko takhpatu madhambi. Na katika kauli nyingine hadi almuhdithatu darbani, hadire izije zintu zihuduthilo zintu za bid'a hulawangana lamna mbili. Hadire ma uhditha yukhalifu kitaban au sunnatan, chintu shitakuzushowa, chintu shitakanzishowa, chintu shitafanyowa, shitakuondoko shitakhalifo chiwo cha mujitu rebele chintu kama icho ya chiwacho china khalifa chiwo cha mujitu inakuondoka ina khalifa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au ijma'an, ama ijma'i ya wanazuoni na khalifa hadi fahadhihi bid'atu dalali, iyo kullu bid'atin dalala, hadi iyi ndiyo yawe na kikaso ndiyo upotevu ihumpeko menewe muloni. Kwa sababu gani? Hadi chitara chiruda kilangala katika Qur'ani haikhiri chitara chiruda chintu kama icho ya chipeleka katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam haikhiri, chipeleka wanazuoni jabu kama hiyo ya hawakhiri, hiyo ndio bid'atun dalala. Hadile wama uhditha min alkhairi, chiwayo chintu chondoshero chanzishiza chinakhfanyowa katika jawabu ya khairi, la yukhalifu shay'an min dhalika, haikhalifi chiwo cha mujitu, haikhalifi sunna ya Mtume, haikhalifi aqwali ama ijma'i ya wanazuoni. Hadire min hadhihi fahadhihi muhdathatun ghairu madhmuma, hadire iyi siwo yo katika bid'a ama zintu zushiza izije ziwovu stanzila skemelela. Na ile Imamu Nawawi na ini moyo katika wanazuoni wakulu katika madhhabu ya Imamu Shafi'i, naye na kuhada katika ye na khshariho chuo cha Imam Muslim na hadithi za Sahihu Muslim hadire kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kifasiro wa kullu bid'atin dalala, kila bid'a maana ni potevu, na kuhada hadha amun makhsusun wal muradu adire marini amma kullu, lakini almuradu ghalibu albid'i, bid'a nyingi ghalibue ni upotevu, lakini chintu chitakuwa tachinakizana na chuo cha mujitu wala hadithi za Mtume wala ijma'i ulamai, iyo takuwa siwo bid'a ya menewe takuondoko na kupata madhambi.
Hadire kama mfano kumanganywa Qur'ani, Sidina Abubakari, Sidina Umari mendelele mambire kumanganya Qur'ani, masahaba wahafidhu Qur'ani wingi wafire. Isa tena mambire Sidina Abubakari mambe Sidina Umari mitakhadirai kuondoka fanya jawabu ntakfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mitakanzai chintu cha Mtume takfanya. Sidina Umari mambe innahu la khair, hiyo ni jawabu ya khairi, hiyo ni bid'a, lakini ni bid'a ya khairi. Lakini na Mtume sallallahu alaihi wasallam faramile wantu kurasha sunna ya al-khulafa ar-rashidun. Hadire al-Imam huyu na Yusuf al-Qaradawi rahmatullahi alayhi, moi katika wanazuoni wakulu wakulu wa Misra, katika chuo chake as-sunnatu wal bid'a na kuhada anna al-bid'ata hatta takuna sayyi'atan, iyo bid'a mpaka muntu kuhada kwayo ni mbovu, hadire kwayo ni upotevu, itampeleka menewe muloni. Inapatikana sharti hizi di yajibu an yakuna majaluha fi dini, inawe chintu icho chikarka dini, isiwe chintu cha ndirani wa mtume takinenda kagari mbowe na kinenda kagari, wa mtume takubiga kadawa mtumino, wa mtume takutumira mobile phone mbona we nakutumira, wa mtume takupanda dayura panzie farasi tu ama panzie ngamira we mbona kupanda. Hadire bid'a kayo na kiingira katika iyo bid'a mbovu ni illa inawe inakiingira katika majali ya dini. Falibtida'u la yakunu illa fi dini, iyo kuondoka kanzisha chintu haiwi illa katika dini. Wa anna al-ashyaa al-adata, na zintu za adi za muntu fanyo kuwaye na shawa, kuwaye dayura, meli, mobile phone, TV, di la yadkhuluha al-ibtida'u, zintu za adi hazingiri bid'a yawe nakhtahadharishowa na kabilowa ije khatari na dalala ni ije itakuo na kiingiro katika diniyo, katika aqida yako, katika ibada zako. Sharti ya pili hadire alla yakuna lahu aslun fi shar'i, kuwayo tainaba asli katika sharia, chintu icho tachinaba asli katika sharia. Idh law kana lahu aslun, hadire lau chintu icho chiwayo china asli katika sharia fi shar'i, fala yakunu bid'atun, haiwi bid'a. Isa chondoke shitomole mfano wa wanazioni hutomolo tarafu ya maulidi, mfano muntu nayo chisula khira fanya, chisula kiza nayo chizafanya, Mtume takfanya, masahaba tawafanya, isa tena nayo chizafanya. Wako wanazioni wa izo kauli zao usulo muntu kuondoka kwa heshima, wako wanazioni wa khirilo watomelo sababu ze watomelo usulo wa muntu kuondoka kwa heshima. We nakusula fanya fanya, we hupendi fanya lata, simkufurishe muntu, simtomole muntu katika dini. Rangala sio chintu hata cha kwayo maana ni fardhi ama ni sunna Mtume bafanyize, ni chintu muntu nakudadharata na kila mtu kudadharato na kudadharata kumera radhi za Mujiri subhanahu wa ta'ala. Pande ili wako wanazioni wa izo bilkulia wa izo Mtume tafanya, Sidina Abubakari, Sidina Umar, Sidina Uthmani na wengine wako wanazioni wakulu wakulu waandishiwa mahufadhi heshimo waandishiroziwo kumsifa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakhirilo. Sina khambia rasha hapa wala hapa yawe na kuono ije barabara ondoka rasha wawe kwa rasha wanaziwana awa mujito kusahila na kufanya sahali na kukuta katika janna wawe na kiza na kufanya na kudadharata msifa Mtume kudadharata kila kitu mujito kukatabia janna inshallah taala wote inaenroa katika janna, lakini sondoke kwa muntu na kufurishowa na kutumulowa katika dini na kushakabwa kwayo mkahata Mtume wote wanakudadharata kila moi. Innama almu'minuna ikhwa, wantu islamu ni nru itamfurahisha Mtume na mujitu ni wantu kupendana, shikamana, kusaidana, kunusurana. So kasa chintu shkhadara kumerela sababu kwa wanakhtandana wanakahatana wanakunini hizo haimridhishi mujitu wana Mtume we. Isa tena mfano yao wanazuoni hutomolo na khambila diritotu rasha yawe nakhsulo khambila mathali jisa shekhi na kwado alla yakuna lahu aslun fi shar'i, tainaba asli katika sharia na oko hadieni Chondoka chiwawe irpeshe chintu icho katika kitabu cha mujitu hiza haikhiri jabu hiyo peshe katika sunna ya mtume haikhiri peshe katika ijma'i wanazuoni tawana ikhira jabu hiyo hiyo ni dhalala. Lakini mfano isajisawa je hufanywa maulidi jisawo hado mathali mudawo hudirkamano soma maulidi mbele takhambile yo maulidi niyoyo mbele iwadhihishe omuntu mathali haisiba maulidi ufanyowaniyo katika maulidi hadire mudawo kanda mbele usomowa Qur'ani. Qur'ani chipeleka katika chuo cha mujitu faqra'u ma tayassara min alquran. Isa tena haizi chiwawe Mtume sallallahu alaihi wasallam iqra'u alqur'ana fa innahu ya'ti yawma alqiyamati shafi'an li ashabihi, faramile wantu kusoma Qur'ani ihi katika maulidi upatowa nyingine hufanyowa hondoka husalilowa Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuondoka wanakhambira na kuhada mujitu faramiro wantu mu'mini katika Qur'ani hadire ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima inna Allaha yemenewe wa malaikatahu malaikaze yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hadire sinasi jina kwa dani Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Iza tena chimaliza dire Mtume sallallahu alaihi wasallam faramire muntu kuondoka msalla Mtume. Zintu ya pili huwa inafanyowa, ya tatu huwa inafanyowa inakhtomulowa wa'di na wano karka ije de chipeleka karka Qur'ani wa'di ifanyowa karka mahala wantu kumangana di jawabu dini takhiro chipeleka karka Qur'ani itakhira. Waman ahsanu qawlan mimman da'a ila Allahi wa 'amila salihan wa qala innani minal muslimin. Mtume sallallahu alaihi wasallam jisiyo nako faramire fanyowa yo da'wa wantu wapeta kuvutoa katika da'wa ila fanyowa na takambilo wantu masakini ambao wantu hudhurilo wanafanyilizo sadaka wanakulishowa wanakhpowa sadaka hiyo yakuja hadire يطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله. Isa tena hizo qasaid zinasomowa hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam beleze isomela Hassan bin Thabit imsomela maqasida wa ahsanu minka lam tara qattu aini wa ajmalu minka lam talid an-nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u. Tainakizana isa tena budawo ni zalila Mtume takfanya ni zalila masahaba tawakfanya. Isa tena adile mudawo eno antu wanakubaidi na suna za Mtume wanakubaidi na dini ya mujitu watumulilendila kuondoka kuwawo kumanganyowa kuwawo na kukumbushowa mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam chibariza nanko na wanakhpoa mawaidha kurudoka mujitu subhanahu wa ta'ala. Isa tena na chingile katika hadithi iyo yitu ya sichina china kisomolero inkarul bid'i kuondoka muntu kwaye na kuinkira zintu haziwafikani da sharia ya mujitu subhanahu wa ta'ala. Chisipeleke katika Qur'ani haikiri fano chitawe ondoshere fanyize bid'a ya kuwawe na sujuda katika sala sujuda tatu kakhasti da kuondoka na sujuda katika sala sujuda ya kanda ya pili ya tatu ya nne chipeleka katika Qur'ani haikhiri chipeleka katika je Mtume sallallahu alaihi wasallam sallu kama raaitumuni usalli ni barshi zetu tu katika rakaa moja kwa ni sujuda mbili tu sikabile ya tatu. Mujitu upenda sujuda mutu wa karibu na mujitu mudayo kusajid hukhadiri kabila takuwafanyize chiletaka ijma'i ya wanazioni chiwaletera mimi nasula penda sujuda tukwamina na sujuda mara tatu ne tano katika rakaa moja takhadira takabilowa hiyo shifanya takubigilowa menewe usoni kako. Isa tena inkaru albid'i hadire ummu almu'minina an ummi almu'minina hadire tomolela iyi ni ikori ya mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Sayyidatuna Aisha ni moi katika wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam budaye firo wanawake kenda moi ni Sayyida Aisha radhiallahu anha na katika wakewe wote ye peke huyu waliko bikra wengine wote wawaliko manzine warowela. Isa tena na ni haramu baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Ummahatul mu'minina kuwao wanakuondoka wanakulolowa na muntu Islamu baada mtume kufa wakewe takulowela mpaka wafire. Na Mujitu subhanahu wa ta'ala di wa azwajuhu ummahatuhum, hadire na wakewe awo ni mama yao watu mu'mini sawe khadir kuondoka mnora mamo. Isa Sayyidatuna Aisha ni mama yitu, Sayyidatuna Khadija ni mama yitu. Ummu Abdillah vilile hapa nakwada an ummi almu'minina Ummi Abdillah. Ummi Abdillah huyu nakambilowa ni ikorie wanazuoni wanakuhada ondoshere tukile mimba tukiro walikopoteze. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wakewe wote wa mzalilo wana ni wawili tu. Mzalilo maana ni Sayyidatuna Khadija zaze wana sita, na Sayyida Mariatul Qibtiyya mke wa Misra, naye mzazi Ibrahimu yepeke. Awa wengine wote tawakuzara. Sayyidatuna Aisha naye takuzara akabiliwa. Lakini wanazuoni katika akwali zao wanakuhado sababu yaye kuvilo Ummu Abdillahi mama wa Abdullahi naye takuzara wahadiri wako tukile mimba poteze maana takudirka kuisha. Wengine wadire a takuzara babil kulia hadire. Lakini chilangale hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidatuna Aisha radhiyallahu anha wa ardaha hadire annaha qalat ya Rasul Allah, ewe Mtume mujitu, hadire kullu sawahibi lahunna kunan, hadire wenzawa wake wenzawa wote wanayo mikori huviloka ikori yao vilowa. Qala faktani bibniki Abdillah, wenawe ondoka tumira ikori ya manawo Abdullahi, manawe Abdullahi, yani ibnu ukhtiha, mana wa muno amabayo Abdullah ibn Zubair ibn al-Awwam. Az-Zubair ibn al-Awwam nowere manashke Sidina Abubakari nowero mzazile mana chivilo Abdullahi isa lakabilowa Sayyidatuna Aisha pela ikori ya Ummu Abdillahi kama muntu yaye ni kama amaye. Isa tena hiyo ndiyo sababu. Na kwa hada Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii, man ahdatha, muntu takondoko takhkabiro, muntu takondoko takhfanyo, man awjada, muntu takichanzisho takhfanyo shay'an lam yakun tashkualiko ba wakati ya Mtume wa masahaba tashkualiko fi amrina ay fi dinina wa shari'atina, takuondoko takhkabiro katika dini, takhkabiro katika sharia yitu Islamu. Ma laysa minhu, hadi chintu siwoba katika dini tachimo ba katika dini. Isa hadire wala mujitu takishikiza sharia chintu icho wala Mtume takuonelowa katika sunna ye, fahuwa raddun, chintu icho mardudun alayhi, chintu icho takurudilowa yemene tukupigilwa cha uso hapati thawabu. Hadire mfano lakini wanazuona na kwa hada ichiwa ni kama sala ya sunna, sala ya sunna maskuwena Mtume sallallahu alaihi wasallam nasalo Mtume sallallahu alaihi wasallam chisala rakaa 8 chimaliza chisala witri 3 Ramadhani basi siku zingine bachisala hiyo. Isachiwa muntu wako watu wa khairi ahlul khair muntu kipenda kisala sunna na rakaa 20 30 ukhadir kuondoka kumreba abe a Mtume chisala ikdashara boys kabire. Isachiwaye Mtume sallallahu alaihi wasallam tashfunga somu ya kila mwezi siku kula funga siku kulata, lakini ondosha dire khairu siyami saumu Daud, somu sura ni somu ya Nabiullahi Daud, hadire funga siku moja siku moja chilata. Isa tena Mtume sallallahu alaihi wasallam chiwa chintu takhfanya haimaanishi kwa rebeli ni haramu kufanywa. Mfano mtu kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam hizo adhkari za aishfanyo mina sula kuondoka msalla Mtume mara 10,000 mara Mtume tafanya mina sula kuondoka kusoma Qur'ani nzima kila munti nasula kusoma mara Mtume tafanya mina sula kuondoka kusoma Ayatul Kursi mara 100 kila munti mara Mtume tafanya, lakini hondoki kureboa. Na kwa hada wanazuoni ziko zintu sondoshiro sturushiro baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama sala ya tarawih Sidina Umar ndiye ondoshiro anzishizo iyo jisasi na kiwono leo raka 23 tarawih na witrie Mtume takhsala hata siku moja sio Mtume ile siku ya kanda, siku ya pili, siku ya tatu misikitini salile rakaa 8 rakaa 3 za witri wene watu wanakumangano jisio wingi Rudile chisala kake nyumbani tu. Sayyidina Aisha dire Ramadhani ba na baada ya Ramadhani ba Mtume sallallahu alaihi wasallam chisala hizo tu takondoka kabila isa tena. Lakini Sidina Umari wene wantu Mtume sallallahu alaihi wasallam daije hadina htia kuwaye kuondoka fanyizo fardhini nani kuondoka kizilata kupata madhambi. Sidina Umari baada Mtume sallallahu alaihi wasallam kufa, Sidina Abubakari kufa, chinenda jisiyo tu amri baadi wakati Sidina Umari wenu awa wanasalaka hapa awaka hapa wajiji grupu hapa ondoshere wale senye fanyize imamu moi wote wachirasho waye kama kumanganywa msahafu taikwaliko wakati ya Mtume sallallahu alaihi wasallam sachukurilo. Lakini na Mtume sallallahu alaihi wasallam tomere ndira yiko ndira ya wanazuoni, fahamu ya wanazuoni wako wengine familia sa nyingine muntu nayo kurasha bila shida, na wako wengine nao fahamilo kalamna iyi nayo muntu nayo kurasha bila shida. Hadire qala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire man sanna sunnatan hasana, muntu takuondoko takhfanyo sunna takanzisho sunna hasana, sunna ijisura, faamila biha, yechondoka kiifanya, kana lahu ajruha, takuondoka takpata ajrize, wa mithlu ajri man amila biha, na kila ajri ya muntu takuondoka tamrachoye kufanya chintu kama icho cha anzishizo, la yanqusu min ujurihim shay'a, haipunguli chintu katika ajri zao. Wa man sanna sunnatan sayyi'atan, na muntu takuondoko takanzisho sunna mbovu, jawabu mbovu, ondoshe anzize kalabu, ondoshe barishize wantu apa doroga lamna fulani, anzishize chintu fulani kfanyowa ni chiwovu chinakizana na sharia mujitu, chinakizana na suna Mtume, chinakizana na ijma'i ya wanazuoni. Takuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam adire faamila biha, yeshfanya, kana alayhi wizruha, yetakuondoka takpata madhambie, wa wizru man amila biha, na madhambi ya wantu watakuondoka tamrasho, min ba'dihi, chinumecho tamrasho, la yanqusu min auzarihim shay'a, dhambi zao hapungulizo chintu. Isa tena ni nakuonyesha man sanna, isa wako wengine huhado man ahya, iyo sanna iyi maana na ku maanisha muntu takuondoko takuhayisho sunna za Mtume ziko dini kamilishire, muntu takuondoko takuhayisho sunnatan hasana, sunna ije sura takpata thawabuze. Isa nako awaje hizo uhada wa man sanna sunnatan sayyi'a, muntu takuondoko takuhayisho sunna mbovu, inakuonyesha kwa Mtume waliko sunna ziko ni mbovu waize wadili sanna apa maanaye ni kuwaye muntu na kuondoka na kaanza chintu chisura cha kheri, wantu watamrasho yetakpata thawabu kwa ifanyize, na watamrasho takpata thawabu kwa wafanyize, na chaondoka chanzisha chintu chiwovu, wantu watakhurasho baadio wetakpata madhambio na nao zao takpata dhambi. Isa ndio waman amila, katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwado waman amila amalan, muntu tafanywa amali laysa fihi amruna fahuwa raddun, haimo katika dini yetu, tapokelewa katika sharia yetu, hizano na chuo cha muji yetu, hizano na hadithi za Mtume, hizano na sunna za Mtume, hizano na ijma'i ya wanazuoni, fahuwa raddun, oyo takurudilowa yemenewe na mujitu rebele wantu na faramire di anna hadha sirati mustaqiman, iyi ndiyo ndira ya tosani, fattabi'uhu rashani, sondoke kufanya zintu haskhirani na ije mujitu wala sunna ya Mtume wala muntu haikhirani na ijma'i wanazuoni wote waize wanazuoni ka ijma'i waize chintu icho. Wala tattabi'u subula, zirasheni zidira, fatafarraqa bikum an sabili, kwa hiyo kinaondora katika ijendira ya haki. Isa tena wanazuoni hada iyo ibada kuondoka kwayo inakhtakabalowa ina sharti mbili. Sharti ya kana ni al-ikhlasu, kwawe na kuondoka na kufanya kwa ajili ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Fonyoka fanya kasakonya konya watu itakuelela sababu ya kuadhibiwa na Mujitu na iyo amali kwawe na kizoa. Ya pili ni almutaba'atu, na iyo ibada kayo nakhtakabalowa lazima kuondoka mrasha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kurasha ije sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Illa idha kana alamalu, na kuhada illa ichiwa amali muwafaqan lishari'ati, inakuwafikana na sharia Ya Mujitu subhanahu wa ta'ala na sunna illa na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio takuondoko takuo iyo mutabaa ipatikene. Mutabaa sababuhu, sababu yake fanyia kakhsani chintu icho kwawe mathali chondoke kisalla sunna ka wakati urebela bila sababu, iyo takuwa inakizoa tukumrasha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jinsuhu, lamna ya Mtume fanyizo na sofanyowa Mtume sallallahu alaihi wasallam tinzile mbuzi, itinzile ng'ombe, ngamila wakati ya udhiya, wakati nda farasi, wakati nda nkuku, iyo siwo sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kaifiyatuhu, qadruhu, qadriye jiwayo Mtume sala rakaa tatu magharibi sondoke fanya tano, yopenda sala nyingi, sala tano kama mara moja. Ama kwawe na kuondoka na sujuda mbele kabla ya rukuu, ukhadiri kuondoka kufanya. Zamanuhu, iyo sala ukhadiri kuondoka sala kabla ya wakati, lazima kumrasha Mtume ni saa 6:30 adhino shipindi, ukhadiri kwa damia kudarata kisala saa 5 ukhadiri zamanize wakati wa umra wa hija ukhadiri mina kiendera isa ndio na nafasi muda takumu wakati wa hija misina nafasi haitakabalowi. Makanuhu, iyo mahala inakhfanyuwa lazima ni hapo, mathali ni Kaabani, yiko oko hukhadiri kwa apa ba mikaaba shirika majiwe ayo ayo takuwa kilo takiweka hapa ndani wantu kaenda kutinda matikiti kudibika takuwaletea hapa hapa haitakabalowi. Makanuhu mathali kwa dami nyumbani kaka batakingira itikafu haitakabalowi, itikafu ni misikitini wami madrasani kaka takingira itikafu, itikafu ni ndani ya mujitu misikitini kake isa iyo itibai iyo katika sababu yawe nakfanyo chintu icho jinawejisa Mtume nakhsulo jinsi lamna yaishfanyo kaifia iyo kadrie zamanize ama na makani yake. Hizo ndizo Mujiri subhanahu wa ta'ala nashfanya katika wantu watakasu min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mujiri subhanahu wa ta'ala nashfanya min alladhi an yurina alhaqa haqqan wa an yarzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.